Hivi huyu mama aligundulika ameuawa na kutelekezwa katika shamba la mahindi. Nyuma ya tukio hili inadaiwa kwamba huyu mama alikuwa ameenda kwenye kikao cha wanandugu kutoka nyumbani kwake ambaye ni Nyawilimilwa na kaenda kijiji kingine maeneo ya ni huko kwenye Nyawilimilwa. Kwa hiyo kulikuwa na kikao tu ambacho kilikuwa kinazungumzia mambo yao. Sasa haikuweza kubainika mara moja kwamba ni mambo gani ambayo alikuwa anazungumzia katika hicho kikao. Na hata alipomaliza sasa kile kikao, inadaiwa wakati anarudi ndipo alipokutana na watu ambao hawakuweza kufahamika mara moja, ambao walimuua kwa kumnyonga, lakini kisha mwili wake waliutelekeza kwenye shamba la mahindi ukiwa umefunikwa na nguo aina ya kitenge. Niseme tu kufuatia taarifa hizo na taarifa nyingine ambazo tulikuwa tunazipata kwa kufuatilia kwa karibu ile tukio. Kwanza kabisa, tukio katika mtazamo wake haikuweza kubainika mara moja kwamba huyu mama anaweza kuwa ameuawa, amefanya nini, lakini katika mazingira tu ya kawaida mtu hawezi kufika mahala tu akakutwa amejifunika kitenge. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa na juhudi tu zingine za kawaida, na ndipo tuliweza kuona kwamba hili si tukio la kawaida. Kwa hiyo kwa juhudi za polisi tuliweza kuona na kubaini kwamba huyu mama kuna mazingira ya kuuawa. Kwa hiyo ufuatiliaji na upelelezi kwa ujumla tumebaini na tulifika mahala ya kuwakamata watuhumiwa wawili ambao mpaka sasa hivi tunawashikilia. Na niseme katika mazingira haya ni tukio ambalo tunasema kwa kila namna watuhumiwa watafikishwa mahakamani, lakini sasa nisipende sana kuongelea ni vitu gani vimejiri. Niseme kwa mazingira yako wazi. Nadhani utakuwa unanielewa nikisema mazingira yako wazi, kwa sababu ya kuogopa sheria. Pia sheria lazima iheshimike na sheria lazima ikae katika mtazamo wa sheria, na sheria lazima ichukue mkondo wake yenyewe. Kwa hiyo ndio hapo ndio tunafika mara tunakuwa tuna kigumizi kuizungumzia yenyewe. Kwa hiyo niseme tu mazingira yako wazi na tunaendelea, na tujeishie hapo, tunaendelea. Nyuma ya tukio hili sisi tumeona kabisa, na ni matumaini yetu pia wakati tunaendelea na hili tukio kwamba ni wengi tutawakamata.